Serikali ya Saudia imetoa mchango wa nakala 30,000 za Quran zilizotafsiriwa kwa lugha tatu na ambazo zitakabidhiwa taasisi za elimu za humu nchini. Balozi wa Saudia humu nchini Khalid bin Abdullah Al-Salman alisema lengo la mchango huo ni kuwasaidia wanafunzi ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu kusoma Quran kwa lugha wanayoielewa. Jamii ya Waislamu humu nchini ikiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa wa Baraza la Waislamu SUPKEM Hassan Ole Nado waliopokea mchango huo walisema nakala hizo za kitabu kitakatifu cha Waislamu zimezawadiwa wakati ufaao, wakati juhudi zinafanywa kubadilisha dhana kwamba dini hiyo ina uhusiano na ugaidi.
من إصدارات مجمع الملك فهد للمصحف الشريف إلى جمهورية كينيا.
I think there is nothing better really like receiving the copies of the Quran for a Muslim, because this is our life, this is our guidance, and this is our future. For to us to receive that donation, we are very, very grateful and pray to Allah subhanahu wa ta'ala to preserve the country that has given us this donation, the people who have contributed to this, and the embassy for seeing sense in actually getting the Qurans to be distributed to the Kenyan people.